Lakini Wakenya nyinyi, yaani tu mtu hawezi ishi tu maisha ya kawaida. Nikijaribu kupost ati nakula, naulizwa, yani bro unakula kuku, brother yako amekula kweli? Niko hapo tu nikijaribu tu kuenda kwa petrol station nawekewa mafuta, wananiuliza really? Yaani unawekewa mafuta na brother yako ameuza gari sasa. Nyinyi wacheni, eh? Sasa inabidi mpaka hata nikijipaka mafuta wanasema really bro, una glow yani. At least una glow wakati brother yako ame Nimeona mpaka hawataki hata avae suti. Hawataki wana... No, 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 tusikue hivyo. Hizi ni matatizo ambayo zinashika watu na ni situation ilimpata. Tumekuwa na yeye wakishughulikia hii kazi yeye Maureen, na issue kubwa hapa sana ni of course Kioko amekuwa akifuata county iwalipe waweze kusaidia pia Maureen kuenda hospitali na kushughulikiwa. Ingekuwa ni pesa ya kukula wangesema sawa, county lipeni wakati mnataka, but now they are pushing for the county to pay so that Maureen aweze kupata aende hospitali atibiwe.
Manze, manze.
Medical attention ni urgent kabisa. Kwa hivyo kwa sababu pia tunangoja na haijawezekana, tunaomba pia tafadhali, nitaweka till hapa tuweze kuchanga, si ndio? Wakamba tunasemanga ka ni kaito, yaani u ni witu, tusijaribu kumwachilia wale wana tunasaidiana, si ndio?
Kabisa.
Dunia iko hivyo, ukiona mtu ameanguka muinue, si ndio? So tafadhali ukiona hii, naomba na kuomba weka kenye uko nayo tusukume.
Wacha tuwaambie mia mia.
Yes, mia mia.
Hata si mob.
Yes, usiseme ni mingi, just weka mia hapo, tupeleke Maureen atibiwe, at least akuwe sawa, si ndio?
Just simple. The simplest. Because yes. Kabisa.
Otherwise, asanteni sana kwa support ambayo mnampea.
Manze.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana, si ndio?
Let's go hard guys.
Si ndio?
Yani hii ni ile urgent kabisa. Let's go hard. That's all we can pray for right now. Yeah.
Bas. Sasa tuta bro, si wache nikupigie, kuna mambo yangu hapa. Hii sasa hii ndio mambo yangu hii. Hii type yangu kabisa, hii namba. Namba nayo lazima nichukue. Mwecheki hiyo?
Kwisha wewe, kwisha kabisa, kufa baharia.
Kwisha mimi. Potelea pote. Wewe unaona msichana ako na iPhone 17 Pro Max, bado unamwambia shukia Kencom. Ana atienda chukua matatu Kencom. Wewe wacha hiyo upuzi, wewe jua klasi yako. Mambo ya kusema huyo anapenda pesa. Sasa wewe unataka usiende wale hawataki pesa. Mtu unamuona ako na iPhone 17 Pro Max, alafu unamwambia matatu za huku zinachukuliwa Kencom ukuje. Unakuja wapi? Yeah? But usijali, watu siku hizi wananunua iPhone hata lipa mdogo mdogo. Kama mahali niko hapa kunaitwa Arman Mobitech, na iPhone kama hii 17 Pro Max mimi nimeshachukua yangu na nalipa polepole. Hapa ni Town Bazaar Plaza. Kamba msijali hiyo, hapa that floor, but nawekea simu hapa. Kama unataka iPhone, this is the best place upate. Kama unataka simu yoyote, this is the best place, kwa sababu hii hapa ndio nanunuanga zangu, au sio? Arman Mobitech ndani ya Nairobi CBD, usaidike, au sio? Watanzania, ndugu zangu sana wamefanya uchaguzi. Yeah, it's uchaguzi kabisa, wamechaguana. Congratulations. But kile inanichekesha ni ati sasa they can't wait wajue winner ni nani. Ati Watanzania wametulia sasa, wanajifanya wajui nani atashinda. Yaani pia nyinyi mnanifurahishanga sana. Ni kama kuwekewa hizi vidole uulizwe hizi ni ngapi hizi. Anyway, because hatujui mshindi, wache tuone nani atashinda, kwa sababu napenda demokrasia yenu na ninajua kati ya wale wamesimama, wale mmepigia kura, mmoja atashinda. Najua nyinyi hamjui mwenye atashinda, kwa hivyo wacha tume itatangaza, si ndio? Yeah, congratulations to the winner ambaye tujui ni nani. Tunasoma, I remember when I got my first degree in Kenyatta University and went to the University of Manchester, and there we were. No, no, please. I want us to listen carefully. Are we together, class?
Yes.
And the other day we were in Bonston.
Don't sing here. You know what? Because it pains me that you joke a lot. I bought my first Mercedes. I have made it. I bought my first Mercedes Benz when I was 2006. Hmm? Uliwahi enda na ndege wewe? Nani ambaye ashaipanda ndege hapa?
Mm.
Haujawahi? Umewahi?
Yeah.
Ya nani?
Baba yangu.
Ya baba yako? You are making this a joke when I am preaching. These are the jokes I am talking about. Unanifanya unacheka. Unacheka? Unacheka wakati unanipigia simu, unasikia inasema the number you are calling is currently busy. Alafu sasa haukati, ndio sasa nikate ya huyo nichukue yako, kwa sababu wewe ni special kabisa, si ndio? Sasa wewe ni special kabisa. Ngoja wacha, atashika, atashika. Sasa nikate ya huyo kwa sababu wewe ni special aje? Wewe wacha hiyo. Wewe hauna tofauti na ule mtu mwenye tushamaliza kuongea, alafu naangalia nikishamsengenya na realize kumbe hajakata, kumbe wacheni hiyo utiaji. Sometimes mtu ako busy. Imagine unanipigia wakati napewa deal kama hii ya mahali naamuka naona wanyama hapa kwa National Park. Deal kama hii wenye units zimebaki kidogo. By the way, this is next to the National Park, like next. Inaitwa Azua Sky Park. Hapa ni next to the National Park, Syokimau. Ukisimama hivi unaona ndio hawa giraffe. Wewe waangalie. Ndio hawa wanyama. So hapa unaona SGR ikipita, na imagine from as low as 5 million Kenya shillings uko na nyumba hapa. Alafu mtu ana expect ukate simu ya deal kama hii upokee yake. Hey. Na tuko na 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom ambayo haijawahi onekana kwa dunia hii. And of course kila kitu hapa iko perfect kabisa. Nitakuwa na kueleza more and more, but I want you to visit today. Ukuje uone, kuona ni bure kabla ziishe. Very few units remaining. Nikasema ni vizuri nichanue watu wangu. Welcome to Azua Sky Park, ladies and gentlemen. Ukiona hii video kabla hizi units ziishe, kwa sababu zimebaki kidogo sana, kimbia ukuje. Naweka namba hapa chini, make a call and come invest, au sio? Unapata mtu kwa makosa, alafu sasa anakasirika kukuliko. Ati sasa ni wewe sasa uanze kusema pole. Mimi nimepata mtu kwa makosa akakasirika, ananiuliza really, mbona hukusema unakuja? Yaani unaweza nifanyia hivyo? Ati sasa anakasirika kwa sababu si kusema nakuja. Hiyo manipulation muwache. Mimi niko na rafiki yangu ameniuliza hii iPhone 17 Pro Max nimenunua pesa ngapi? Wapi? Ndio aende apologize kwa sababu amepata mtu wake kwa makosa. But uzuri anaweza lipa polepole, nimemwambia mahali nimenunua hii unaweza lipa polepole for the first time iPhone ambayo iko affordable kabisa. Hii ni 17 Pro Max, unaweza ilipa polepole pale Arman Mobitex Nairobi CBD. Iko pale The Bazaar, third floor, shop C1A. Ukitaka iPhone brand new, ukitaka refurb, ukitaka trade in, unaweza peleka iPhone 16 upewe 17, upeleke 14, 15, upeleke hizo, unaweza trade in kabisa. Ulipe mdogo mdogo ama ulipe cash, jigift at least mwaka ikiisha pia wewe jifurahishe. Si lazima pia ufurahishe huyo ambaye amekukosea kila saa. Unaweza jifurahisha, chukua yako pale Arman Mobitex. Na pia tunafanya delivery, unaweza piga simu uletewe simu unataka. Ongea tu na sisi hapa, mambo itakuwa nzuri. Kama unajua unafanyanga kazi kwa kinyozi ama kwa spa na ni wewe unanishughulikianga, hiyo tabia ya kuhamahama wacha. Ukihama sihami na wewe, sawa? Hii mambo ya kunipigia simu ati bro, unajua nilitoka Githurai saa hii niko Machakos, si utakuja? Ati sasa nitoke huko kwa sababu dunia mzima ni wewe unajua kunyoa. Kwanza unaingianga hapo ati wanaanza kukuambia unajua huyo alienda, but pia huyu anaweza kunyoa vizuri pia, usimchezee huyu. Unaingia akunyoe, anakupiga kati moja inaingia huku huku kuanga na forward, hii yote inakuwa forward, alafu anakuambia inafaa hivyo, inafaa hivyo. Kitu yoyote, kitu peke yake inaweza nifanya nitoke mbali niende mbali ni investment. Ni kama sasa mtu aniambie toka Nairobi kuja Machakos ujionee affordable housing project imeisha.
Nyumba ziko complete, hiyo ni worth it, nitakuja. Nikuje nione ziko complete aje, na nimekuja, unaona, kwa sababu nyumba ziko ready, one bedroom, two bedroom, three bedroom studio ziko tayari hapa zinakungojea wewe and ready for occupation. So what you need to do, ukiwa na shilingi 200 tu unaanza safari yako ya kupata nyumba. Dial *832# ama una visit bomayangu.go.ke. Mambo inakuwa nzuri. Ni nini unafanya after hapo? Mambo inakuwa rahisi, una share details za mapato yako pale, inakuwa verified and then unachagua nyumba kulingana na mapato yako vile unaweza kulipia. Then after hapo you pay 5% deposit, na basi wewe ni nani? Wewe ni mwenye nyumba, au sio? Kwa hivyo utajulishwa hapo vile utapata nyumba yako na pia utajulishwa wakati wa kupewa nyumba yako. Requirements ni lazima ukuwe na ID, so utakuwa 18 years and above, and of course tunasema one ID one house, au sio?